Sekta ya usafiri baharini ni sekta ambayo imekuwa ikitegemewa na wananchi wengi wa visiwa vya Unguja, Pemba na Dar es Salaam, ambapo kwa sasa sekta hii imechangamka, hali inayofanya serikali kukutana na wamiliki na wasimamizi wa vyombo vya usafiri baharini kuzungumzia changamoto na namna bora kuzitatua changamoto hizo.
Tuboreshe miundombinu. La pili, kwa swala la bandari tuweke utaratibu wa kufanya kazi masaa 24, kwa sababu meli zetu ni za abiria na mzigo. Ikizungumza meli ya abiria na mzigo, ina maana meli inatoka safari kutoka Dar es Salaam inakuja Unguja, inatakiwa meli ile asubuhi isafiri kuelekea Pemba.
Geti la bandari linafunguliwa saa 12, wakati chombo kinawezekana pale saa 11 kipo, watu wakaanza kuingizwa ndani taratibu ndani ya bandari, itakuwa lazima yule mtu bwana paka igonge 12 12. Sasa hili nalo ni la upande wa la kwenu.
TV kununua flat screen hata 350,000 zinauzwa humo madukani, iweke itumike, mabomba yatumike, sio abiria wanabodiwa kwa sauti, haya jamani twendeni. Hii ni nchi na kuna serikali.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Rahma Kasim Ali amesema serikali itahakikisha inatatua changamoto zote zilizowasilishwa kwao ili kuona kwamba sekta hiyo inafanya kazi zake kwa ufanisi.
Pia kuna changamoto mbalimbali za walanguzi wa tiketi pamoja na muda wa kuondoka pamoja na kwenye mageti pale. Kwa hivyo yote tumeyazungumza na hayo tutakaa kwa pamoja nayo tujadiliane, tutoe maamuzi kama ni serikali.
Kutoka Zanzibar.